Mambo vipi mtazamaji wa BoraMedia, shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Karibu tena kwa mara nyingine. Nimekusogezea story ambayo inamhusu mwanadada AuntEzekiel Grayson. Huyu ni mwigizaji wa filamu kutoka hapa nchini Tanzania, na story hii inamhusu yeye na mzazi mwenzake MoseIyobo. Sasa story kubwa ambayo imekuwa ikitrendi katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikimuhusisha AuntEzekiel na MoseIyobo, tunafahamishwa kwamba tayari katika mahusiano yao kwa mara nyingine tena jini Mkatakamba ameingia. Hii imekuwa ni sababu ya wao kuweza kuachana, na tunaambiwa sababu kubwa iliyopelekea mahusiano yao kuvunjika ni kwamba Auntie inasemekana ana date na Kusa aliyekuwa mpenzi wa Ruby, ambaye pia ni mzazi mwenzake na Ruby. Kama unamfahamu Kusa, mkaka fulani hivi mswiti mswiti, na hiyo ndo inasemekana kwamba Auntie ana date na Kusa. Ni taarifa ambazo zimekuwa zikitrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na watu wamekuwa wakiposti picha za Auntie akiwa na baba wa mtoto wake na mtoto wao, wanakuwa wanawawekea X. Watu wanasema kwamba tayari jini Mkatakamba ameshaingiza shubiri zake katika penzi hili na penzi limekufa. Nikasema okay, wacha tufuatilie tujue nini kinaendelea, lakini taarifa ambazo tumepenyezewa na watu wanasema ni kweli AuntEzekiel na MoseIyobo kwa sasa hawana maelewano mazuri na wameamua tu kila mmoja aweze kushika 50 zake ili maisha mengine yaendelee. Na kuna interview moja ameifanya juzi MoseIyobo kipindi anatoka karantini, akaulizwa, unatoka karantini, umemaliza siku 14 kutazamiwa kama utakuwa umeathirika na ugonjwa wa corona, lakini je, kwa upande wako ni kitu gani ambacho ulikuwa umekimisi huku uraiani, kwa sababu karantini si mnakuwa tu huko huko, utembei, uende wapi uende wapi? Akasema no, mimi sijamiss chochote. Ni kauli ambayo watu wengi sana kama iliwafanya wakawa na kwa nini sasa yani hujamisije chochote, yani kitu ambacho kila mmoja alikuwa kama kinampa ukakasi hivi. Na ni kwa nini alisema vile? Labda watu walitarajia atasema nimemiss mama Kuki na Kuki, nimemiss labda mama yangu, nimemiss mpenzi wangu auntie, nimemiss hivi na hivi, lakini hakuzungumza lile. Kwa hiyo dhahiri inaonekana ni kweli hawako sawa, kama vile ambavyo watu wa karibu na familia yao wamekuwa wakitoa habari hizo nje kusema kwamba wawili hawa hawapatani. Nikukumbushe mwaka jana kwenye birthday ya auntie walipatana, Auntie na MoseIyobo walirejeana. Ilikuwa ni mwezi wa 11 kama unakumbuka, kwenye tarehe 20 kama na ngapi hivi hapo ndo walirejeana, kwa sababu waliachana mwaka 2018 mwishoni kabisa. Na kama unakumbuka Auntie akaingia katika mahusiano na kijana mmoja alikuwa anaitwa Alfo Alfo, kijana mwingine Auntie na anapenda watoto wa sweet, unajua, afu weupe weupe ndo maradhi yake bwana. Sasa sijui kwa Mose ndo ulikuwa gaje, kwa sababu Mose mweusi. Kwa hiyo sasa akaenda vile na mahusiano na yule kijana anaitwa Alfo Alfo. Mose pia akawa na mahusiano yake, kila mmoja akawa na mahusiano yake, lakini mwisho siku waliamua kurejeana ili waweze kumlea mtoto wao. Na kwa mujibu wa Auntie alivyofanya interview na mujibu wa Mose, wanasema kwamba kila mmoja alikuwa akiumia kwa upande wake kuona kwamba mtoto analelewa malezi ya mzazi mmoja, na ni malezi ambayo yanakuwa sio mazuri siku zote. Wanasema raha ya mtoto analelewa na baba na mama, si ndio? Kwa aka anaona kama anaumia sana kwa upande wa Auntie kwamba namleaje mwanangu peke yake. Auntie anasema Kuki anampenda sana baba yake, kwa hiyo ilikuwa inafikia wakati Kuki anamhitaji sana baba yake. Auntie anashindwa afanyeje, lakini mwisho wa siku akawa inabidi tu aendelee kukaa mwenyewe, akae na yule mwanaume mwingine, na anasema yule mwanaume Kuki hakuwahi kumpenda yule baba mwingine Alfo Alfo. Na Mose alikuja akaachana na mpenzi wake ambaye alikuwa naye, tulikuwa tunaambiwa kwa anatokea Kenya, lakini Auntie pia akaja kuachana na Alfo Alfo. Auntie ndiye aliyekuwa mtu ambaye alimtafuta Mose waweze kurejeana, waweze kulea mtoto wao vizuri. Kwa mujibu wa Auntie alivyotufahamisha, akasema kwamba yeye ndo mtu wa kwanza kumwambia kwamba hivi unaona tutaishi maisha haya mpaka lini? Kwa nini tusikae sawa tuweze kulea mtoto wetu? Kwa mujibu wa Auntie ambavyo alieleza. Na Mose pia alisema ni kweli, siku moja sehemu moja ambapo Mose amekuwa akizoea kuosha gari, alimuona Auntie amekuja na Auntie akamuita, wakaingia kwenye gari wakazungumza mambo mengi, hatimaye wakaweza kurejesha mahusiano yao na maisha mengine yakaendelea. Kwa hiyo hata watu walifurahi kuona kama wametafutana waweze kumlea mtoto wao, mambo yaweze kuwa sawa. Kwa hiyo watu wengi sana walifarijika, wakaona ni kitu kizuri. Unajua nyinyi ni wazazi, mmepitia changamoto ndiyo, kuachana kupo, lakini kama mmeamua kukaa msovu hizi tofauti zenu, mmeamua kurejeana, basi ni jambo zuri. Na hata waliporejeana, watu wengi kwenye mitandao wakawa wanasema kwamba kama una date na mwanaume wa mtu, huu ni msimu wa watu kurudiana, kila mmoja anarudisha mpira wake kwa kipa. Sasa huyu jini Mkatakamba ambaye ameingia hapa, kwa nini tena amekuja kuharibu penzi hili? Tunaambiwa kwamba Auntie amezidi usaliti. Kwa mujibu wa watu wa karibu ambao wamekuwa wakizungumza hizo story, wanasema Auntie amezidi usaliti, Auntie amekuwa akimsaliti sana Mose.
Sijui hii inakuwaje kusema kwamba amekuwa kimsaliti sana. Sio unasema wanaume ndio wasaliti sana. Sasa kuambiwa mwanamke amezidi usaliti na mwanaume still anaendelea kuwa naye katika mahusiano inakuwa ngumu, au labda ndio imekuwa Moze ameamua labda kujiondoa. Na tunaambiwa kwamba Aunty kwa sasa hivi ana date na Kusah, bwana wa Ruby. Sasa tunamfahamu Kusah vizuri. Kusah ni mwanaume ambaye amezaa na Ruby, anaitwa Baba Alia, na Ruby anaitwa Mama Alia. Walibahatika kupata mtoto wa kike mwaka jana, mwaka 2019, na ni miongoni mwa kapo ambazo watu walikuwa wanazipenda kwa muda ule mfupi ambao walikaa pamoja, ujauzito wa Ruby mpaka amejifungua. Lakini tunakumbuka ilikuwa ni mwishoni mwa mwaka jana waliachana. Na sababu kubwa ambazo zilipelekea kuachana kwao tuliambiwa ni Kusah kutokutekeleza majukumu yake. Ndio ilipelekea sababu ya kuweza kuachana na Ruby. Kusah alikuwa atekelezi majukumu yake kwa upande wa kuweza kumhudumia Ruby na mtoto. Ruby ndio aende akafanye show, akafanye nini ili waweze kula. Kusah anakuwepo nyumbani tu, na akimuona Ruby anafanya connection na watu ambao wanahitaji kumsogeza sehemu moja kwenda sehemu nyingine, Kusah ananuna. Kusah kana msingizia Ruby ana date na Diamond Platnumz, mara amedate na Juma Jux, mara hamuheshimu, sijui amekuaje. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Na Ruby alisema amekuwa akipigwa sana na Kusah, kitendo ambacho kilimpelekea akawa mwanamke anakosa amani hata ya nyumba, anashindwa kulea mtoto wake vizuri. Na anasema kwamba hata familia ya Kusah pia kama ilichangia yeye kuweza kuachana na Kusah, kwa sababu Kusah alikuwa akimsikiliza sana mama yake, na Ruby ilipelekea akawa anamsikiliza mama yake Kusah. Lakini mwisho siku mambo yakawa mengi katika mitandao. Kusah akawa kila Ruby akirudi nyumbani anamshutumu kwamba ana mwanaume mwingine ana nini, lakini Kusah hataki kutoka kutafuta. Na hiyo ndio ilikuwa sababu wakawa wanasema kwamba Kusah ni Mario, Kusah analelewa lakini hamheshimu mtu ambaye amekuwa akimlea, anamchukulia poa. Na Ruby alizungumza akasema kwamba yeye ndiye mtu ambaye alimuingiza Kusah katika ramani, kwa hiyo alipaswa Kusah amheshimu. Lakini Kusah alivyoona amefika pointi fulani ya kujuana na watu wawili watatu, akaona iko sababu ya yeye kuweza kuvimba. Kwa hiyo waliachana mwaka jana, kila mmoja akashika 50 zake. Kusah alitunga wimbo mzuri sana unaitwa Nimechoka, I think, yes, Nimechoka. Anakuambia nafsi nasubiri, nafsi nafsi nasubiri, moyo unakataa nenda, nimeziona dalili, mbali nawe nitakwenda, ila si wewe. Jamani, mimi sio mwimbaji. Umeona? Kwa hiyo Kusah alimtungia wimbo mzuri. Ukienda kwenye YouTube channel ya Kusah utautazama, utausikiliza, ni mtamu. Baada ya Kusah kuachana na Ruby, tukasikia kwamba Kusah na date na Amber Lulu, lakini ikapita. Na kumbe Amber Lulu walikuwa wana project wanaitoa. Sasa ndo sasa hivi tunafahamishwa kwamba Kusah ana date na AuntEzekiel Mama Kuki, na tunaambiwa kwamba hadi kwenye interview ambayo Kusah alifanya Wasafi, Mama Kuki alimpeleka, kwa mujibu wa watu hawa ambao wamekuja kutupenyezea habari hizo nyepesi nyepesi, wakielezea kuhusiana na mahusiano ya Kusah na AuntEzekiel. Wanasema kwamba walijifanya washikaji, kila siku wanapakizana kwenye gari kupelekana studio za watanashati, kumbe wanadonyoana. Ila yule kaka Kusah tangu aachane na yule mwanadada mwenye sauti fulani tamu barani Afrika nzima, anamzungumzia Ruby, amekuwa ni mtu fulani ambaye wanasema ni chovya chovya balaa, na anavyopenda kulelewa anahisi kwa Mama Kuki atakuwa amefika kabisa. Huyo alikuwa ni mtoa habari ambaye aliweza kuandika huko kwenye mtandao wake. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi sana, na wanasema kwamba Moze ameona bora aweze kukaa pembeni kwa sababu amechoka kuwa na mwanamke ambaye leo atasikia kwamba kuna hichi kuna hichi kinaendelea, vitu ambavyo anaona kwa upande wake vinakuwa sio vizuri. Tulifurahi tulivyoona wamerejeana, kila mmoja alitoa mawazo yake akasema ni vizuri kuweza kuona watu wako sawa, lakini wameachana. Sasa nini kinaendelea? Tunamtafuta AuntEzekiel tuweze kuzungumza naye, endapo atakubali kufanya interview basi hatosita kukujuza kile atakachokizungumza. Ila watu wamekuwa wakijadili sana ile kauli ya MoseIyobo ya kusema kwamba hajamiss chochote za time alivyokuwa karantini, ilileta maneno mengi sana, na ndio maana hata watu wa karibu wakasema nyinyi mnaojiuliza kwa nini hajamiss Mama Kuki, lakini je, nini ambacho kinaendelea behind? Ndicho hichi ambacho tukaja tukajuzwa. Mahusiano ya mastaa wengi wa Tanzania yamekuwa ni mahusiano ambayo hayadumu kwa muda mrefu, na sijui ni kwa sababu wanakuwa wanaweka public mahusiano yao, hayaweki private. Na ukifuatilia mahusiano ya watu ambao wako private yanadumu, kama kina Mwana FA, wasanii wengine ambao wamekuwa wakiweka mahusiano yao private wamekuwa ni watu ambao wanadumu, na huwezi kusikia leo kuna hili kesho kuna hili. Lakini hawa ambao wamekuwa wakiweka mahusiano yao public yamekuwa yana mambo mengi sana. Tena unaambiwa si ulitamba na bwana wako, kama Ruby alitukanwa sana akaambiwa ulikuwa unatamba, uko na mwanaume mzuri, mnaendana sijui nini, anakupenda baba Halia, Lakini mwisho wa siku wakaachana. Kwa hiyo sijui iko haja kwa upande wako kama unadhani wasanii wao wanaacha kuweka mahusiano yao public, yani kama wana mahusiano basi tuje tuone tu ndoa alimuoaga fulani, lakini si ile ya kuweza kuwa tunaposti baby tunafanya nini. Wanasema private ni msingi bora wa maisha yako. Kama utaamua kufanya hivyo basi utakuwa na amani katika siku zote za maisha yako. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho watu walikuwa wakijadili sana. Nikasema si mbaya nije hapa nizungumze na mtazamaji wa BoraMedia, yeye anaweza akawa na lile la kuongeza katika hili, akashauri kwa upande wa MoseIyobo, akashauri kwa upande wa AuntEzekiel. Na je, Kusah unamshauri nini? Kwa sababu wanasema eti anapenda kulelewa. Mimi sijui, ni fursa bwana, na kulelewa pia kuna sifa zake. Je, una hiyo sifa ya kulelewa? Una sifa mzuri wewe, mswiti, unapendeza, unang'aa. Mambo ni mengi, muda hautoshi. Karibu tena, mimi naitwa Fatma. Shukrani sana. Unaweza pia kutufuatilia kupitia Instagram page yetu, tunatumia @BoraMediaTZ. Unaweza ukaenda pale uka add comment yoyote ile na sisi tutapita nayo. Shukrani sana, nikutakie siku njema, kwa heri.